Tuchukue mfano wa mhanga wa uhalifu wa kubakwa. Yule mtu kufungwa ni sawa miaka 20, lakini yeye lazima naye tumwangalie kama mhanga. Anahitaji kufidiwa, lakini anahitaji kusaidiwa kisaikolojia, kimatibabu kutoka katika hii hali ya kuathirika na jinai. Sasa lazima tuwe na skimu kabisa ya kuwasaidia wahanga wa uhalifu, hasa wa makosa kama haya ya ukatili wa kijinsia, kubakwa, kudhalilishwa na yote hayo.
Huko nyuma, hata mimi nimefanya, ni kwamba mtu akifariki gerezani, akifariki police station au akifariki mahali pengine popote ambapo kuna wasiwasi, kifo hicho kinachunguzwa na hakimu. Wanatafuta ushahidi, wanatafuta ushahidi, hakimu anachunguza. Anaposikiliza kuchunguza sasa, akijiridhisha ya kwamba kuna mtu anapaswa kushtakiwa, anasema ninaona kufuatana na mazingira haya kifo hichi kinaweza kuwa kimesababishwa na watu kadhaa ambao walikuwa karibu naye. Basi polisi unalirudisha jalada polisi, polisi wanafanya
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.